Wa haishati alaswaq. Enyi Waislamu, mnapokuwa katika msikiti, ole wenu, jichungeni na vile visauti mnavyovitoa mnapokuwa sokoni. Maana msikiti si soko, msikiti si pahala pa fujo, msikiti si pahala pa zahma na pahala pa mchafuko. Msikiti ni pahala pa nidhamu, msikiti ni pahala pa adabu, pahala pa kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa adabu na taadhima na heshima ya hali ya juu. Maana sokoni kule watu wanainua sauti watakavyo, nipe hii, nipe hii, wewe nini bwana, wewe namna gani bwana. Basi hayo mnayofanya sokoni msiyafanye katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chungeni, chungeni, kweni na tahadhari. Misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala inatakiwa watu wawe na heshima kuanzia unapoingia pale mlangoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuwekea dua tangu pale kuingia, na unaingia na mguu wa kulia unakwenda kutawadha pale, kuwa na adabu, tawadha kwa heshima. Ile udhu wenyewe pale ni ibada. Leo Waislamu pale kuanzia kutawadha tunaanza kukosa adabu. Habari za mipira zinaanza pale pale kwenye kutawadha pale, wafungwa leo tumewapiga goli mbili jana, leo usiku tutawaonesha. Sasa hazimaliziki pale, zinakuja paka ndani ya pahala pa kuswali. Watu wamekaa, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia wantidharu salati ila sala, pale kusubiri sala mpaka kukimiwa, ile yenyewe pia ni ibada. Muislamu hujisahau akaanza kupiga bale zile stori za mipira pale bado zinaendelea, stori za siasa zinaendelea humu ndani ya msikiti, BBI sijui nini sijui nini sijui gani sijui puzi mtu. Tumesahau Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia maneno haya mazito, dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Maana yake alladhi la yu'azzim sha'air Allah, hiyo inaitwa mafhumu almukhalafa katika usul alfiqh. Kinyume chake ni kwamba yule ambaye hatukuzi heshima ya msikiti hana ucha Mungu, hamna.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.